Nipa namba zako na mama. Sitakusumbua sana, nitakutongoza tu. Thank you. Oya baba yako hii ni ya Winston wazee. Oya hata hiyo mia ya Winston unaninyima baba yako. Na unataka mziki kulaleki leo unacheka, unataka mziki? Kila wewe nani amemtukania mama yangu hiyo starehe ya baba yangu hiyo? Unahitaji starehe ya baba yangu kwenye kadamnasi, wewe ni mjinga. Wazee, mimi kuna kipindi nilitokaga Arusha mani nikaenda Dar es Salaam nikasema naenda kuitafuta mama ya maisha yangu ni gani. Nikaja nikagundua kitu kimoja wazee. Kuna mtu mmoja anaitwa Christopher Columbus, nadhani wengi mnamjua. Christopher Columbus wanasema aligundua Marekani. Hamna, sio Christopher Columbus. Kuna mtu anaitwa Juan Rodriguez Bermejo, huyo ndo alikuwa mtu wa kwanza kuona kisiwa cha Marekani. Ilikuwa tarehe 12 Oktoba mwaka 1492. Christopher Columbus akadanganya watu kwamba amegundua Marekani, na mimi nikajiona Christopher Columbus wazee. Nikachukua atlas nikamwambia Charlie nipe na compass, naenda da kumdiscover the love of my life. Si nikamdiscover bila compass. Ghafla nikadiscover penzi letu ni kama Pluto, halina life. Nacheka sana nikifikiria kwenye simu nilimsave wife. All I ever wanted was something real. In return what I got was really unrealistic. Alinitaka hisia ilivyo stick my lips on her lips zenye lipstick. Kwake nilikuwa deep nimesink nashindwa kuongea na lip sync, I was sick. You see, this girl brought me joy on my stick. Sometimes I wish my name was Dick, cause alikuwa na ride kama joystick. Nikakutana na ex wangu akaniuliza, Clayton, what happened? Well, sikujua penzi letu ni mathematical, nilihisi tuna chemistry, alini eliminate simultaneously akasubstitute na ex wake, I don't know why. Ex wangu akaniuliza kwa nini hujui why? Nikamwambia mapenzi, mapenzi, mapenzi mama. Mapenzi ya wadada wa kisasa ni kama hesabu za sequence and series. Ana date na Muhamadi, hana hela, mtani anamwitaga Mubi, amekufa ameoza kwa Rashidi, kwenye simu sponsor yake amemsave dadi, mimi ni kibenteni tu ananipiaga kodi. Wazee, naitwa Clayton Katias Msosa na mimi ni msanii wazee. Mimi ni artist mani. Wazee, mimi ni katika watu na waheshimu duniani ni waimba singeli. Oya, maandiko alisema atahamisha milima. Walikuwa wanaizungumzia singeli. Singeli ukiambiwa asiyecheza mshike tako kushika. Oya, asanteni sana mani, nimekuja na chali yangu mmoja anaitwa Osmond Soka, huyu ni Mr University. Kwenye Unitalent alimaliza nafasi ya 3, ni comedian mkali laana, naomba aje awasalimie kwa heshima. Halafu kuna tukio tunatangaza.
Waliaje huku? Mko poa? First year mpo? Msijikaze sana, tunawaona bana. Unajua kuona first year sana jeuri. First year hii. Ila unajua wazee, huu mwaka umeenda spidi sana, watu wamekuja na misemo ajabu ajabu. Juzi kati tu hapo tulikuwa tunamuona mtu yuko Mtwara, tukaambiwa wewe Misso Misondo. Kwani Mondi alikaa mbali? Mondi akaenda akapanda kwenye nguzo huko afu akamwambia ukileta kwa wauni tunaila kwa utamu gani? Ata Shams. Kwani Jaiva alikuwa mbali sasa? Akaja Jaiva anambia kamata kitu buruda. Na kama uko clear twende buruda. Oa. Unajua mwaka wa tatu mko hapa, ila mnaweza mkanielewa kwenye hili jambo moja. Ukiwa mwaka wa tatu, kuachwa kwenye mapenzi mwaka wa tatu ni kitu cha kawaida, tushazoea. Lakini kuachwa mwaka wa tatu kwenye mapenzi na first year inauma zaidi. Alafu unaachwa round about. Unajiuliza sijui niende Moshono, niende Morombo. Oh jamani, kuna jambo tunataka kutangaza leo hapa kwenye Welcome Fresh.